Anko T amejikuta kwenye mtazamo mikubwa sana ya tofauti kutokana na kusambaa kwa picha zake na video zake za mjongeo akiwa kwenye mavazi ya kike akiwa amevalia wigi. Sasa picha hizo na video hizo zimeonekana kuwakera baadhi ya miongoni mwa watu na kuweza kufikisha taarifa hizo bwana katika sehemu husika, na taarifa zimemfikia Dr. Gwajima na tayari Dr. Gwajima ameshatoa agizo. Inasemekana ya kwamba kupitia ukurasa rasmi wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema kuwa tayari ametoa maelekezo rasmi ya kisheria kufuatia picha na video zinazosambaa zikimuonesha mtu huyo maarufu hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Anko T akiwa na muonekano wa kike. Waziri Dr. Gwajima amebainisha kuwa mhusika huyo amepuuzia elimu aliyopewa hapo awali na BASATA. Tunafahamu ya kwamba Anko T aliwahi kuitwa na BASATA na mambo yakawa safi kabisa. Sasa hii imekuwa ni awamu ya pili. Inasemekana ya kwamba kuhusu maadili ndio kitu ambacho kilichomfanya Anko T aitwe na BASATA. Sasa kinachoonekana sasa hivi ni kwamba Anko T amepuzia yale maelewano ambayo walioingia hapo awali na BASATA. Dr. Gwajima amewataka wananchi kushirikiana na serikali kwa kukusanya ushahidi na picha na video za watu ambao wanaleta mmomonyoko wa maadili hapa Tanzania. Sasa ni miongoni mwa story ambayo imemake headline hapa Tanzania katika mitandao ya kijamii ikimhusisha Anko T, ambaye kwa sasa hivi tayari ameshaingia kwenye tafuruku kubwa sana na serikali baada tu ya watu kushindwa kuvumilia mwenendo wake, na safari akaamua kabisa kuvaa dressing code za jinsia K, yani kuvaa zile nguo pamoja na wigi. Pia inasemekana ya kwamba video hizo bwana zimeonekana kusambaa kwa kasi, ni kitendo ambacho wananchi wanadai ya kwamba kuweza kuleta mmomonyoko mkubwa zaidi wa kimaadili kwa vijana ambao wanatazama video hizo. Sasa inaonekana kabisa ya kwamba sasa hivi tayari Anko T ameshapata wito na muda wowote ataweza kuitishwa tena na BASATA. Tunafahamu BASATA ni miongoni mwa ofisi zinazodili kabisa na masuala mazima ya kisheria na masuala mazima kabisa ya maadili hapa kwa wasanii wa Kitanzania. Sasa bwana Anko T uso kwa uso tena na Dr. Gwajima, lakini pia Anko T uso kwa uso tena na BASATA. Hatujajua muda huu ni kitu gani ambacho kitachoenda kufanyika, kwa sababu hapo awali Anko T aliweza kupewa onyo. Sasa cha kufanya sasa hivi sasa kusubscribe hapo chini kwenye red bell, nikimaanisha subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu za kiburudani kutoka hapa Fim Online. Mpaka pale baadaye, bye bye.